Mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prison umeweza kutamatika na matokeo kama tulivyoweza kuyaona. Mnyama Simba leo wanakwenda kuachia pointi 3 katika ardhi ya Morogoro katika uwanja wake wa nyumbani ambao wanautumia kwa sasa. Nikiangalia mchezo kwa ujumla ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa timu zote mbili, hasa Tanzania Prison ambao wameweza kuibuka na pointi zote tatu, lakini ni mchezo ambao Simba waliweza kudominate kwa kiasi kikubwa sana, lakini magoli ya kushtukiza ya Tanzania Prison ndiyo yaliweza kuamua matokeo ya leo. Magoli ya SAMSONBANGULA ambayo alifunga kuanzia kipindi cha kwanza katika dakika za lala salama na vile vile kwenye dakika za kipindi cha pili pia aliweza kuwapatia Tanzania Prisons magoli mawili. Katika goli la kwanza naweza nikasema kwamba ni uzembe wa Aishi Manula, kwa sababu mfungaji alikuwa amefanya dribbling ambayo ilikuwa ni ndefu, lakini Manula aliweza kuchelewa kwenda kufuata mpira na kuokoa walao basi hata kwa mguu. Yeye alibaki langoni anasubiri mpaka mfungaji anakuja. Baada ya kufanya dribbling ndefu anakuja anapiga tena mpira ambao unakwenda kuzama wavuni. Lakini kwa golikipa ambaye yuko makini hasa kimchezo zaidi, ilikuwa ni rahisi kwake yeye kutoka na kuweza kuufinya goli, mpigaji asiweze kupiga au hata kuokoa ule mpira, mpigaji asiweze kupiga. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hili ni goli la Aishi Manula ya kuweza kufuata mpira. Na katika goli la pili naweza nikasema kwamba au kwa uzembe wa Aishi Manula, kwa sababu mpigaji aliweza kuwaandaa mabeki na kupiga shuti ambao nalo linamshinda mlinda mlango Aishi Manula na kumpita tobo, kisha mpira unaingia wavuni. Simba kidogo at least kuna muda waliweza kubadilika na kuanza kutengeneza mashambulizi mpaka dakika ya 90 wanakwenda kupata bao ambao kidogo liliweza kuwarudisha mchezoni, na ukicheki kwamba dakika ambazo zilizokuwa zimeongezwa zilikuwa ni dakika 6, dakika ambazo ni nyingi sana hasa kwenye upande wa football. Timu yoyote inaweza kupata mabao mawili, lakini kwa umakini ambao walikuwa nao Tanzania Prison waliweza kuzuia mashambulizi ya Simba, mashambulizi ambayo yalionekana kuwa hatari. Simba walijitahidi kwa kila namna kuweza kutafuta goli ambalo lingeweza kusawazisha matokeo, lakini ndio hivyo, unaweza kusema kwamba hiyo ni football. Football ni mchezo wa makosa. Endapo ukifanya makosa kadhaa basi unaweza kuadhibiwa. Ni matokeo mabaya sana kwa wanasimba, ni matokeo ambayo wanasimba hawajaweza kuyafurahia, kwa sababu kama tunavyozijua timu zetu za Kariakoo, basi wakipata matokeo ambayo tofauti na ya ushindi, basi inakuwa kidogo tafrani kwenye swala zima la mpira. Lakini in short naweza kusema kwamba mpira umekuwa ni mzuri sana kuanzia kipindi cha kwanza Tanzania Prison wameweza kucheza kiume, watu ambao hawakutegemea kwamba Tanzania Prison wangeweza kupata mabao mawili, magoli ya counter attack yameweza kuwaadhibu Simba na kufanya matokeo yawe kama hivyo yalivyokuwa. Kwa hiyo sasa Simba mpaka sasa hivi anazidi kumpa mwanya Young Sports Club ambao ndio wanaongoza ligi kwa sababu kwa sasa hivi ameachwa kwa pointi takriban 7 baada ya kupoteza mchezo wa leo, na tunajua kabisa kwamba michezo wamelingana wote na michezo 16, na Simba yeye anabaki na alama zake zile zile alizokuwa nazo mwanzoni. Anakuwa na tofauti na alama 4, lakini kwa sasa anakuwa na tofauti ya alama 7. Yanga anabaki na alama 43, Simba yeye akibaki na alama 36 nadhani. Yes. Kwa hiyo kimchezo na kimpira mambo tumeona kama hivyo yalivyotokea leo kwenye mchezo, na basi tuangalie katika michezo ambayo inayofuata nini ambacho kitachojiri, kwa sababu ligi kuu bado ya NBC inazidi kuendelea na michezo bado mingi inazidi kuendelea. Kwa hiyo tusubiri katika michezo ambayo inayofuata ya NBC Premier League, lakini naweza kusema kwamba poleni sana wana Simba kwa kupoteza mchezo wa leo, kwa sababu ni matokeo ambayo kila mwana Simba yameweza kumuumiza na lawama zote zinaweza kwenda kumwangukia mtu fulani, lakini hiyo ni part of football, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tujiandae kwa mechi zinazofuata za NBC Premier League. Tutakutana tena hapa ndani ya Simulizi Arena kwa ajili ya uchambuzi zaidi wa michezo inayofuata. Mimi niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye.